Nataka kuwaomba, si ndio? Nataka kuwaomba kwa sababu mimi nataka kujitolea kuzunguka. Unajua mimi sijatoka Kirinyaga, mimi nakuanga tu huku, si ndio? Hata wameniambia sasa toka hiyo ya mwaka wa mwisho, na nimeomba ruhusa kwa watu wa Kirinyaga juzi. Nataka kuwaomba mtutengenezee njia tukija kwenu. Mtakubali? Mtatutengenezea njia? Mtukaribishe tukuje kwenu. Watu wa Kiambu tukuje tusikuje, si ndio? Watu wa Nyandarua, watu wa Murang'a, kwanza mnajua that's my second home, si ndio? Nimugatonyita ogeni. Watu wa Tharaka na wa Embu na wa Meru, Laikipia, Nyeri, our neighbors. Na sisi tutaongea na viongozi wale wengine. Mimi mnajua I know how to collaborate with leaders, si ndio? Mimi hakuna gavana wenyu ambaye sio rafiki yangu. Wote wamenichagua as chair of Council of Governors, mwanamke wa kwanza, na wakanipa unopposed a second term. Wote ni marafiki zangu kutoka Kiambu, Murang'a. Hata juzi tulikuwa na Kang'ata hapa juzi, sio hata kitambo. Tharaka, my brother is like my best friend. You can ask him, kwa sababu pia ameoa huku kwetu, tunaitana Modhoniwa, si ndio? Embu dada yangu Cecily, Nakuru Susan, Meru, kila mahali. Kericho pia, he's my friend, ask him. Tutakuja kule ground na sisi. Ile kitu ningeomba Daughters of Kenya, tukija kule, kwa sababu tunakuja kuwashikilia. Mimi at this point in time nikisimama hakuna kiti natafuta. I can actually sit, si ndio? Lakini we can't just sit, I'm obligated kushika wengine mkono, tuone tutafikisha wangapi, tuwavukishe, si ndio? Kwa sababu ninaweza sema nimetosheka, wacha sasa ningojee ile nitapewa appointment ya future. But the numbers can go backwards tusipoziangalia. Na tunataka wanawake kwa uongozi, whichever mlengo ya they will choose, we want women on the table, si ndio? Ni wangapi wamekubali kutushikilia? Kidogo tu mnikubalishe ya kinyumbani. Sisi hatuna ubaya na mtu yeyote, lakini kama tulisema sisi ni viongozi, na mimi mnajua siongei kila siku, si ndio? I can tell you the entire of this year sijaingia kwa TV kufanya interview mwaka mzima, na mimi governor I haven't, si ndio? Mimi sijafanya interview, lakini nikikuwa katika kazi watu wa runinga huja, mimi wa kazini. Nimesikiza mwaka moja, nikafikiria, nikaangalia, nikaevaluate na kusema tu na roho safi. Kiangalia mwena ũcio ũngĩ, mwena ũcio nĩ gũte. Ukweli wa mambo, nisikakudanganye. Wacha nikuulize, wewe unataka kuanza kusimama kiti ukijua utashindwa? Leo ukianza kusimama ujue hakuna mahali utaenda, utoe pesa zako kwa mfuko uende ukasimame. Si mtu ujipanga safari na sio anything. Look at Ile excitement ya kitambo, kuna wale walikuwa wamekasirika na nilisema hivyo, we understand. Lakini hatuwezi ishi hapo. I feel you. Si ndio? Lakini hamwezi ishi hapo. Lazima tusonge mbele. Hivyo umesikia ati lazima tutengeneze njia ya kila mtu wa Mount Kenya. Hiyo haiwezi fanya tujitupe tuende opposition. Sisi ndio sasa tukue kwa barabara tukipigwa na tear gas kama wale ambao walikuwa wamezoea, hata hao wamekataa kurudi opposition, na huko ndio walikuweko. Wametusukuma, wako ndani ya serikali, ati na sisi tunatoka tuende opposition.
Mimi ndio huko nimekataa, sirudi barabarani.
Sasa angalia, wenyewe wamekataa. Wanasema wanaingia broad based, na sasa sisi ati tutoke tushinde kwa barabara, na wale wenye unafuata hawana plan. They don't have it. Na mimi mahali niko, I was in the 2013 campaign. Huko nyuma najua campaign ya national inapangwa namna gani and what is required. 2017 I was there, national, and 2022 I was there. It's not a joke to run a campaign of a country. Na sio kura zetu za Wakikuyu peke yake. Lazima ushirikiane na watu wa Coast, Western, Kambani, wapi. Na nyinyi wenyewe si kura za testing zilifanywa? Si mulijionea? There is no explanation. Mtu asikaseme ati oh, pesa ilitumiwa. Kwani 2027 kutatumiwa nini? Na bado when people start competing it's going to be very serious. Na mimi siongei kwa sababu ya kupendwa ama nikose kupendwa. I speak the truth. I will be in government if I'm the last one in that government. And I will tell you, kuja muniulize on August 11th, 2027. Sikutakuwa kumetangazwa? Kwa sababu uchaguzi utakuwa August 8th. Si ndio? August 11th. Bado nitakuwa hapa nikingojea incoming governor. Mimi nishafanya two term zangu. Si ndio? I'll be here. Wale ambao wananiangalia wakinishuku, look at my track record. By God's grace, I've never been on a losing side. And that's why I don't talk often. But when I do, look, I'm the first woman to be elected twice in Kenya. And the first woman to be elected governor in the mountain. And the first woman to be elected twice in this mountain. Kwena kaũndũ njũĩ. Ndigĩkorwo atĩ ndĩ mũgĩ mũno no gũtigĩa kaũndũ kanini njũĩ. Kana atĩa? Siasa zilibadilika. You cannot come before people without a CV. The first question unaulizwa, huyu anachaguliwa afanye nini? Si ndio? So even those who aspire, even if it's private sector, hata kama ni biashara, tuseme unataka kwenda bank upewe pesa za empowerment ndio expand your business, watakuuliza umefanya nini, unaanzia wapi? Lazima useme mi nilianza hapa, soko yangu ama duka yangu ilikuwa ndogo, alafu nikachukua 5,000 nika expand ikafika hapa, sasa nataka 100 million. But no one is going to wake up and give you 100 million for free. Si ndio? Because we want to be in this leadership. Our numbers are dwindling. Numbers zinaenda chini. Kwa hivyo sisi kama Daughters of Kenya, mimi nimeitikia mwito wa kujitokeza. Lakini siwezi jitokeza peke yangu. Hii kazi siwezi fanya peke yangu. Si ndio? Hata sijui, si ati mseme mko nyuma yangu.
Muwe mbele yangu upande, si ndio? We can make this country a better place if we balanced. Lazima tuongeze idadi ya kina mama uongozini in every sector. Mimi nimesikia wengine wakinipa mamlaka mingi. Oh yeah. I have no doubt, by the way, that one day I will run for the President of the Republic of Kenya. One day. One, and it's not one day too far. But I can tell you it's not 2027. But one day, unajua pia kuna wale wanasema I also re. Unajua watu wana announcingi. Wanasema I also ran. I'm not one of the I also ran. The day I run, I will win. Kwa hivyo, wakati hujafi, right now for 2027, mimi upande wangu mmejua nimeshajitangaza. Si ndio? Nimejitangaza kwa sababu mimi nitasema, unajua mimi mutio niĩ ndĩ wa mwena ithe tũtiuga ngoragwo na ngemi nginya ĩyo ĩngĩ. Niĩ ndikoragwo na guoya, by the way. Yeah. Mimi nishasema nitashikilia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto amalize term yake. Mimi si mjinga. Mimi ni mtu wa? Mimi ni mtu wa? Nĩnjũĩ mũgwetereire. Wednesday. Na niwaambie kwa nini. Si nyinyi wenyewe mnaniambia nijipange? Sasa mnataka nijipange na wale ambao hata hatujui kama watafika. Si ndio? Kama tunajipanga, tunasema safari ya kesho upangwa lini? Asha, everyone with their rights. Hata hao tutawa convince wabadilike. Let me tell you, kuna wale wako hapa najua wako ile upande ingine. But you watch this space. Mimi nataka kuona kama utakuwa hapo tukifika January 2027. Wale ambao wako upande yetu, sisi tunaingia hii ground. By the way, imebadilika na itaendelea kubadilika. By the time we, and this time is different. This time is different. Mount Kenya ya kwanza, we needed 2022, we needed 80-90% to cross the line. This time, sitakwambia ni ngapi. That is why I am confident serikali hii itapata two term. Just look around. Na tutakuja tufanye nini? Tutakuja tutafute zile kura. Wale ambao hawako convinced completely tutawarudisha. Si ndio? Lakini sisi kama watu wa Mount Kenya tusijiangushe, tujitoe kwa serikali, tuende opposition. Mmekubali? Ati tukue nje. Kuna barabara tunangojea tutengenezewe, watu wa Kiambu tunaambiwa expressway itafika Thika. That expressway has to come. Si ndio? Barabara zetu hatutaki zistall. Huku Kirinyaga tuko na barabara zetu. Kuko na damu tunangojea. Hizo soko ambazo zimeanzishwa tunataka ziishe. Pia kwenu msijidanganye kutakuwa serikali ingine. Si ndio? Lakini the most important, more than that right now, kitu ya muhimu ni kushika kina mama. Pia hao waingie uongozini, wakuwe na nafasi katika meza ya uongozi katika Kenya. Si ndio? Kina mama hai. Kina mama hoye. Tunaweza hatuwezi?
Mtashikilia, hamtashikilia? Kina mama bwekse, bwekse, nyinyi ni fire si fire? Nyinyi ni fire si fire? Nyinyi ni moto si moto? Wakati wa kina mama ni saa, na kama si sasa, na kama sio sasa, mnajua naweza fika ground. Nimeanza na nini mingi, lakini ground tunakuja. Tutapelekana bumper tu. Wakitoa, wakisema, si ndio? Wakiuza, kama mbaya, kama fiti, si ndio? Kaende kae, kaende kae. Na nataka kuambia wanaume hivi, hakuna kiti reserved for men. Watu wasinione nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Tutaomba kura za kina mama na za wanaume, lakini everyone has a right to stand for any seat, si ndio? Si tutashirikiana sisi wote kama Daughters of Kenya, si ndio? Bumper to bumper. Mungu awabariki sana.
We declare that women are not only voters and supporters, but leaders, decision makers, and agents of national transformation. Kenya's democracy cannot complete without the full participation of women in power. Hello? We believe women's leadership strengthens democracy and delivers inclusive development. We reject cultural, economic, and political barriers that silence or exclude women. We declare that tokenism and symbolic inclusion of women in leadership are no longer acceptable. Our commitment as the Daughters of Kenya: 1, organize, support, and mentor women to contest and occupy elective and appointive leadership positions. 2, advocate for policies that protect women and girls, end GBV, and promote economic empowerment. Demand integrity, accountability, and ethical leadership from all public leaders. Lead civic education and promote issue-based peaceful political participation. Stand in solidarity with women leaders and aspirants against political violence, intimidation, and discrimination. Nurture young women and grassroots leaders as the future of Kenya's leadership. Our call. We call upon political parties to ensure fair nominations and support women candidates. We call upon government institutions to fully enforce gender equity as provided in the Constitution. Media and civil society to amplify women's voice and leadership. Kenyans to choose leaders based on integrity, competence, and service, but not gender. The Daughters of Kenya will organize, mobilize, and lead. Hello? This is our commitment to transform participation into power and representation into results for the people of Kenya.
Na kitu moja ya kwanza ningependa kusema ili nisisahau. Mkiona Minji Minji hapa, Her Excellency our governor, kuna vitu mingi sana ametufunza kama viongozi wa Kirinyaga, sio wamama peke yake. Kama mnaingianga Facebook, katika pages zote online, mnapata watu wengi sana wanajaribu kumtukana mama. Sisi ametufunza one trait. She never responds to matusi. Anatusiwa, ananyamaza tu. Kwa sababu anatuambianga hakuna siku utahesabiwa matusi ikuwe kura. Yeye ameshika ground, amefanya kazi yake, kazi yake inaongea. Slogan yetu Kirinyaga ni wira warie. Kwa sababu sisi tunaongea, tunangojeanga kazi ya governor iongee, si matusi mingi. Kwa hivyo mkiona, mkisikia, nimesikia one of the leaders Akisema tukiletewa violence tutajibu violence. Gavana wetu ametufunza kutojibu matusi, tutulie, tuwafunze adabu katika debe. Si anamaliza term yake ya pili, apande juu. Wangapi wanasema gavana wetu aendelee kuongoza hii Kenya? Wangapi wanasema aendelee kuongoza? Huyu ametuongoza mpaka sisi wamama Kirinyaga tukitembea tunajisikia tuko protected kwa sababu tuko na mama shujaa.
Wamama tunaweza, wamama tunawe. Honorable Waiguru, mama yetu, ye si mama wa Kirinyaga pekee. Unaona huko nikienda Kisumu, nikiwa pale Nairobi, ye ni mama yetu yote. Na hiyo ndio injili tumekuja kumtoa hapa Kirinyaga, tumpeleke State House, so that next time wamama wote wa taifa tupatane wapi? Si tumesema next meeting tunaenda wapi? Kuna kitu haiwezekani kweli? Ukiangalia hapa tu kwa hii uwanja tu, hizi ni kura ngapi hapa? Wanasema wamama ndio wako na kura hii Kenya. Lakini wakati wa kupiga kura, hizo kura zinaenda wapi? Sisi wamama si ndio tuko percentage kubwa hii Kenya, na tukiamua tunakuwa na mama rais. Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi? Na hii Kenya yetu tuko na chakula. Shida ni moja, hatujui kugeuza hii chakula ikue ya manufaa kwa Wakenya inavyofaa. Nimeona mama yenu hapa Waiguru amewaletea hadi industries. Naona mko na coffee industries, naona mko na value chain, value addition kwa mambo ya sukari, mambo ya avocado. Na haya yote tukiweza fanya hata kwa kaunti zingine, tutakuwa na chakula kama Kenya. Tunaelewana? Ni mama ndiye anajua njaa venye inaua watoto, si ndio? Mama ndiye anatafuta chakula. Mama ndiye anashughulikia jikoni, anajua bei ya chakula. Sasa ni vizuri tuweke wamama, tuwape leadership, waweze kugeuza hii chakula tuko nazo iweze kusaidia kila mtu, isiende into waste. Tunaelewana? So nikimalizia, nataka kuambia kura tukikuja 2027, wamama wote tujitokeze. Hii Daughters of Kenya si ni movement, si ni movement, si ndio?